Bahatika kufika eneo hili kwa mara ya kwanza, utapokelewa na fukuto lenye kusonga na kupalia rohoni. Utajihisi umeingiwa na pilipili puani na taratibu koo lako litakuwa kavu isivyo kawaida. Huu ni mtaro wa maji taka uliopo Vingunguti Spenko, kata ya Buguruni Mnyamani, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam. Maji haya yenye kutiririka toka viwandani na kuzagaa hadi kwenye makazi ya watu yanahatarisha afya za kaya kadhaa zinazoishi pembezoni mwa mtaro huu. Harufu na mvuke mkali ambao husambaa eneo kubwa unafanya maisha ya watu kuwa hatarini.
Kwa kweli kile tunaipata hapa hasa kwa maradhi, maana ni watoto zetu wao wanasumbua sana na vifua, makamasi hayakauki, yani mwili ngozi kuwashwa, mapunye yanatoka kila kila kukicha na dawa tunatumia, lakini ile hali bado.
Miaka kadhaa iliyopita, maji haya yalipita eneo hili msimu wa mvua pekee. Yalibeba ndani yake viumbe hai kama vile perege, kambare na vyura ambao leo wametoweka kutokana na sumu inayodaiwa kuwemo ndani ya maji haya, huku yakiacha nyuma madhara ya aina mbalimbali.
Kipindi cha zamani tulikuwa tunacheza sana ndani ya maji, hadi kuku nao wanapenda kurukaruka, chura nini. Lakini sasa hivi tangia kiwanda kilipoanzishwa huko, sijajua kiwanda gani, ila maji yanayotoka huko yanakuja na makemiko.
Awali lilitengwa eneo maalumu la kuhifadhi maji toka viwandani. Hata hivyo, utaratibu umebadilika sana kwa kuacha hovyo maji haya ambayo sasa husambaa hadi ndani ya makazi ya watu. Bwana Lukanga Ignas ni mkazi wa eneo hili kwa zaidi ya miaka 25.
Toka ntiririka katika mtaro wetu ambao ilikuwa anatiririshwa maji ya mvua peke yake. Sasa tukaona yale maji yana harufu kali sana kiasi hata ndani huwezi kulala wala nje huwezi kukaa. Haya maji yalitutisha zaidi baada ya kuona kwamba mnyama yeyote akitumbukia, kama sisi tulikuwa tunafuga kuku hapa, kuku, mbuzi, paka, mbwa, kila alikuwa anatumbukia anakufa.
Hofu kuu kwa wakazi wa eneo hili imekosa jibu sahihi. Wanahisi maji haya yamejaa acid ambayo iwapo wataingia kwenye mtaro huu kwa lengo la kusafisha, wataishia kuungua ngozi ya mwili na kupata madhara ya kutoka madonda.
Barua ambazo zimepelekwa kwenye kamati ya mipango miji ya halmashauri ya manispaa Ilala, wamefika mbali sana wananchi kwenye kamati yao, na mimi nilipolikuta nikaanza kulishughulikia. Nimefika hapo mahala, na bahati nzuri wakati mimi naondoka ikuchukua hata wiki mbili, waziri akafika kwenye eneo na akatoa agizo. Kikweli wananchi wa maeneo yale wanapata shida sana. Ile ni sumu inayotoka viwandani, na yupo mtu mmoja ambaye siku moja alikuwa akivuka pale, kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuna daraja, akapuruchuka akagusa yale maji, mpaka leo ana kidonda anauguza.